Katika sinagogi siku ya Sabato.
Naam.
Sasa mimi nauliza wale na ambao huwa wanaiheshimu Sabato, je, ni Wakristo ama ni Waislamu? Hilo ndio swali langu. Wanaoiheshimu Sabato, maanake inasema ya kwamba je, siku ya Sabato Yesu ilikuwa ni desturi yake kuingia katika sinagogi.
Naam.
Sasa mimi nauliza swali ya kwamba wale na ambao wanaheshimu Sabato, je, ni Wakristo ama ni Waislamu?
Sabato ni siku gani ndio tujue kama ni Waislamu?
Sabato ni siku ya Jumamosi.
Jumamosi.
Ndiyo.
Asante.
Ehe.
Waislamu wanaheshimu Jumamosi, wanaabudu mara tano kwa siku ya Jumamosi.
Hiyo mnayofanya mnafanya maombi. Kuna tofauti ya maombi na ibada. Mimi nataka nitolee andiko ninalosema.
Sisi tunafanya ibada, hatufanyi maombi, kwa sababu maombi unaomba ukiwa umesimama, ibada lazima upeleke kichwa chini, ndio ibada. 22:77 Quran. Wewe haujui maana ya ibada na kuomba. Ibada ni kupeleka uso chini, ndio tunafanya hivyo. Na Wakristo wanaabudu Jumapili, sio Jumamosi. Labda wewe huo unapinga Wakristo wa Jumapili kwa sababu labda huwapendi wa Jumapili. Na nipata vizuri, wanaoabudu kila siku wanajulikana ni Waislamu. Jumamosi wanaabudu na kila siku. 22:77. Ibada lazima upeleke uso chini. Safiri.
Inasema enyi mlioamini, salini, rukuuni
Naam. Enyi mliamini, salini, rukuni. Una rukuu namna hivi.
na sujuduni
Kwanza unasujudu. Ukisujudu ndio unafanyaje?
na muabuduni Mola wenu na fanyeni mema.
Ukisujudu ndio unaabudu Mwenyezi Mungu. Kuna tofauti ya kuomba na kuabudu. Kuomba tunaomba tukitembea barabarani, tunaambia Mungu nipe riziki ya leo. Hiyo ni maombi tukiwa barabarani, au tukicheza mpira tunaomba Mungu tusaidie tushinde hii timu mpinzani. Hiyo ndio maombi, au tukikimbia. Lakini ibada lazima upeleke uso chini. Ni Waislamu wanaheshimu. Mpe maiki.
Ala.
Mwalimu, sijui kama umeelewa sangu. Nimeuliza ya kwamba hivi, nimeuliza ya kwamba mwanzo, wacha nianze hivi. Nyinyi kama Waislamu siku zote huwa mnaenda maombi, mnaenda maombi.
Sio maombi, tunaenda ibada.
Sikiliza, wacha nimalize mwanzo.
Aha. Maanake unakosea.
Wacha nimalize mwanzo.
Ubarikiwe.
Sikilize. Pale imesema kusali. Sijui kama mnanipata vizuri.
Sala ndio ibada inaingia pale.
Hakuna andiko linalosema sala ni ibada.
Mpe huyo 22:77. Masikio yako iko mbali. Unaposali ndio unaambiwa urukuu usujudu, inamalizia ndio ibada. 22:77. Unajua nimejaribu kukuobserve nikashindwa wewe ni Mkristo au wewe ni wale watu wanaojiita Wakristo ili kuchukua advantage ya Wakristo, kwa sababu imani yako unaamini Yesu ni Mungu, wakati Yesu aliambia watu muabuduni Mungu aliyenituma mimi, maanake alikuwa ni mtume wa Mungu.
Inasema
Alafu Mariamu ndiye alibeba Yesu kwa tumbo. Mariamu akiwa amebeba Yesu kwa tumbo aliabudu Mungu gani wakati Mungu yuko kwa tumbo yake? Si unaona wewe? Safiri 22:77. Wewe sijakuelewa wewe.
22:77 hata 70.
Time naona inakwisha.
Enyi mlioamini,
Sikiza enyi mlioamini.
enyi mlioamini, salini,
Sikiza, inatajwa salini. Katika sala kuna vitendo vinafanyika ndani yake. Sasa mkiingia katika ile sala mnafanyaje?
salini, rukuni
Ehe. Katika sala kuna kitu inaitwa rukuu, mna rukuu namna hivi. Ehe.
na sujuduni
Na mna sujudu mkiwa katika sala. Malizia
na muabuduni Mola wenu.
hapo mnaposujudu ndo mnaendelea mnamwabudu Mola wenu, maanake hiyo ndio ibada. So sala imebeba yote. Mpe maiki.
Ala.
Na swali yako uliniuliza, tulia kwanza. Uliniuliza Waislamu na Wakristo nani wanasika Sabato? Nikakuuliza Sabato siku gani? Ukaniambia Sabato ni Jumamosi. Nikakwambia ni Waislamu kwa sababu Waislamu wanaabudu kila siku. Manake desturi ya Wakristo wanaabudu Jumapili, na ni jambo ambalo halipingiki.
Sasa
Labda wewe uwe mpya unawapinga watu. Jumapili tunawagoja ndio wanaenda kuabudu, sio Jumamosi.
nashukuru.
Naam.
Sijui kama tunaelewana. Mwenyezi Mungu katika kuumba kwake mwanzo aliumba katika siku saba.
Naam.
Na katika siku ya saba Mwenyezi Mungu Akaitenga, sijui kama tunaelewana, akaitenga kwa sababu ya ibada.
Wapi imeandikwa haya maneno? Sehemu gani?
Naomba unisomee katika Qur'ani.
Ah, kumbe ni Qur'ani.
Soma katika Qur'ani, pengine utaelewa yangu.
Ubarikiwe. Kumbe kwa Biblia hakuna, iko ndani ya Qur'ani.
Tulia, huko tunakuja, huko katika Biblia tunakuja, lakini soma mwanzo katika Qur'ani, pengine utaelewa.
Soma kwa Qur'ani. Sawa, soma kwa Qur'ani. Asanti.
Haya, soma katika Qur'ani.
Naam.
Anza pale 363 Qur'ani.
Safi. Nitakupa elimu hujaipata.
363 inasema,
Unajua huyu kaka ni sampata. Amejua akisema Mungu alipumzika namna Biblia inavyosema, anajua Mungu hachoki. So akaona wacha asitoe ile kwa sababu inamdalilisha Mungu, akarudi kwa Qur'ani ambayo ni huda linasi. Huda linasi, mwongozo kwa watu, inasemaje? 67 baba. Naona time imekwisha, labda dakika mbili. Sasa baba 367 ndio amesema. Ama hajaipata?
anasema 763 amebadilisha.
Mimi nilikuwa najua ndio yeye anataka. Asante sana. Alafu Wakristo mnaona mnaelezwa muwe mnasoma Qur'ani kwa sababu Qur'ani ndio inajibu watu wote. Maanake Qur'ani ndio huda linasi, ndio kitabu cha watu wote.
Kwa hivyo ndio kinajibu.
Barikiwe sana. Soma hiyo baba, time imekwisha. Alafu huyu kaka wangu tena tumetoka sehemu moja, huyu naye asilimu tena, jina yake tunamuita Musa. Manake huko anabaki ni kubaya sana. Yeye anasema ati kuna Mungu mkubwa na Mungu mdogo. Hakunanga Mungu mdogo, Mungu ni mmoja peke yake, hakuzaa wala hakuzaliwa, ni lam yalid wala yulad. Safiri baba.
Inasema
Chap chap, dakika zimekwisha, ndio tuwai magharibi.
na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando na bahari.
Amesema Mungu alitenga hiyo siku ya saba iwe ni ya ibada. Soma sasa.
Na waulizeni habari ya mji ambao ulikuwa kando na bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, ambao waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Kumbe watu waliokuwa kando ya mji wa bahari wanaambiwa kwamba katika siku hiyo wasifanye kazi, ila wafanye ibada tu. Sijui kama tunaelewa. Lakini wewe nilivyokusikia umesema ya kwamba ati nyinyi mnaomba mara tano, yaani mnaenda mnaomba mara tano, lakini siku ya Ijumaa huwa mnaenda kufanya nini? Hilo ndio swali langu lingine. Siku ya Ijumaa huwa mnaenda.
Usiondoke basi, mwage mwalimu, mwagane.
Usiondoke kaka, usiondoke kaka. Kwanza umezungumza uongo. Kaka yetu ni muongo. Qur'ani 7:100, rudia kaka baba. Angalia Mtisia. Rudia hiyo aya ndio nikuonyeshe uongo wake uko wapi. Qur'ani 7 aliyoisoma chacha Mtisia.
Inasema
Nikuonyeshe uongo ambao umekuja ukawadanganya watu ambao ni makosa. Hebu irudie hiyo aya nikuonyeshe. Manake yeye alisema Mungu aliumba mbingu na dunia na vitu vyote kwa siku saba, kwa siku sita, siku ya saba akaitenga ni ibada. Wala Qur'ani haijasema hivyo. Hiyo ni uongo amewekelea Qur'ani. Rudia hiyo aya usikie.
inasema na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Naam. Tulia, huu ni mji unatajwa, sio watu wote walipewa hii sheria. Ni mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Ule mji ndio tunapewa habari za ule mji, sio habari za wanadamu wote. Na ndio unaona Wakristo wengi wanaabudu Jumapili, sio Jumamosi. Manake hakuna mahali wameamrishwa waabudu Jumamosi. Hiyo ni urongo inayopitishwa na mtu kama wewe. Malizia, tulia wewe, malizia Qur'ani.
Si nikaitoa yeye akatoa mwenyewe.
Wewe umetoa wewe, nakufunza sasa Qur'ani.
Wacha ufundishwe.
Enda chini.
Na waulizeni habari ya mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Ehe. Tulia, watu wa mji huo walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi. Watu wa mji huo, sikiza, watu wa mji huo walikuwa sheria gani?
ambayo waliambiwa
Ambayo sikitulia, ambao waliambiwa ni wale watu wa mji huo, sio watu wote. Malizia. Waliambiwa watu wa mji huo
wasifanye kazi katika siku hiyo.
wasifanye kazi katika siku hiyo. Ni watu wa mji huo ndio waliambiwa, sio watu wote. Hata ndani ya Biblia hakuna mahali Sema watu wote ni watu wa mji ule ndio wakavunja ile sheria. Wewe ukabandika ni watu wote, ukauliza Ijumaa mnaenda kufanya nini? Umeuliza, mimi siachange maswali. 72:18, 62:9 Qur'ani.
62:9.
Umeuliza Ijumaa tunaenda kufanya nini? Malizana nayo
Suratul Jumaa, wacha tumjibu.
ndio nikutengeneze, tunaenda kufanya nini?
Wacha ajibiwa. Nadhani sisi tunaenda kufanya nini?
Sikiza. Alafu kaka, usakubali Yesu ni Muislamu, ubarikiwe sana, kwa sababu haukusema Yesu ana dini nyingine.
Kabisa. Amesema
Usakubali, maanake viongozi mnajua Yesu ni Muislamu, kwa sababu wewe umekaa hapo na ukakubali Yesu Muislamu, hana dini nyingine. Ungetoa dini aliyokuwa nayo. 62:9 Qur'ani.
yeye mwenyewe akakiri Yesu Muislamu.
Ubarikiwe.
Inasema enyi mlioamini,
Enyi mlioamini, sikiza sasa. Sisi siku ya Ijumaa umeuliza tunaenda kufanya nini? Safiri.
enyi mlioamini, kukiadhiniwa
Sikiza tena, unaambiwa sio unakimbia kimbia, kukiadhiniwa.
kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
Ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa. Tena siku ya Ijumaa mfanyeje?
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Tunaambiwa tuache biashara tuende tukamtaje Mwenyezi Mungu. Malizia.
Inaendelea kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua.
Tukimaliza tufanye malizia.
Hivi basi fanyeni, na itakapokwisha sala
Na ikimalizika sala siku ya Ijumaa
tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
tunaambiwa tuende kibarua tukatafute. Manake ukiona mtu hataki kufanya kazi hata chakula asikule. So tukimaliza Ijumaa tunatoka tunaenda biashara zetu. Wewe usitangazie Wakenya tu wasifanye kazi, wacha watu wafanye kazi. Mpe maiki
Naomba Kutoka 20 sura ya aya ya 8.
Toka 28. Kaketu mzuri huyu.
Haya,
Wewe nikikupata siku mbili watu watakuwa Waislamu vizuri. Manake wewe unauelewa ukweli lakini unapinda kidogo. Na 28 itakaseni.
inasema ikumbukeni siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya Sabato, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Na
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala mfukanaye.
Nashukuru, andiko nadhani limeeleweka. Wanasema ya kwamba siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana. Sijui kama tunaelewana, lakini wewe ulivyonitatitiza unasema ya kwamba kumbe nyinyi mnavunja sheria ya Mwenyezi Mungu, huwa mnaenda mara tano, lakini Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba hizi siku sita fanya kazi, lakini katika hii siku na ambayo ni siku ya saba ni sabato ya Bwana, usifanye kazi.
Vizuri.
Hiyo ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu,
Ndio nataka ni kutulia. Kuna mahali nasema uende ufanye ibada hapo.
ni sabato ya Bwana. Siku kama hiyo siku iko katika andiko lingine.
Kuna mahali imesema ufanye ibada. Lete. Najua mimi naendanga fair.
Nashukuru, naomba nisomee.
Maanake kuna watu wanaenda kufanya ibada yao Jumapili. Ili wasiwe wanakosea, lete mahali nasema Sabato watu waende wakafanye ibada.
Asante sana, naomba nisomee katika 763 Qur'ani. Soma hiyo 763 Qur'ani.
Kumbe Qur'ani ndio inafunza Wakristo.
Naomba soma ndugu yangu, 763 Qur'ani.
Soma Qur'ani, soma Qur'ani. Soma Qur'ani kabisa. Na nimeeleza Wakristo wa Jumapili wasiwe na wasiwasi.
Huyo
Hakuna mahali Biblia inasema uabudu Jumamosi. Hiyo ni urongo, kwa sababu hakuna. Qur'ani ndio inasema kuna mji walipewa sheria ya kuabudu Jumamosi.
hakuna
Na ukiona mtu anaabudu hiyo siku ya Jumamosi ni Muislamu kwa mlango wa nyuma, hataki kuwa Muislamu, kwa sababu Qur'ani ndio inasema watu wafanye ibada na sisi Waislamu tunafanya.
wa nyuma
Wakristo wanafanya Jumapili, lakini huyo ameikataa. Barikiwe sana kaka, ndio huyo. Kesho ukuje mapema kwa sababu wewe naweza kupenda sana.
ni Muislamu, Muislamu lango la nyuma.
Ubarikiwe sana. Time ndio hiyo ya adhana. Nadhani Njoroge kesho sijui kama utakuja mapema na kaka yetu akuje mapema.
Subhana. Naam.
Mpe akuje mapema kesho.
Chukua.
Time imekwisha baba, imekwisha. Kuja kesho mapema kwa ajili ya time ya sala.
Nashukuru,
Kesho mapema tunaelimishana. Alafu wewe ni kijana mzuri sana na Njoroge akuje kesho.
nashukuru ndugu yangu.
Tuweke vizuri kesho, kati ya tunafundishana tu, watu waelimike, wajue ukweli mahali ulipo, na watu wa sanitize, na kama hauna maski tunakupatia bure. Unaona sasa katika Uislamu mambo nywee, usiwe na wasiwasi, unanipata eh?
Lakini ungemaliza, naomba tu ombi tafadhali, naomba tafadhali, kama tutaweka mada kesho, tafadhali tutafute mada, tuache kukimbia katika huku na huku, tuweke mada tafadhali.
Mchungaji. Saa hii tumemaliza. Naam, naam. Mada nakuwekea ya kesho, kati ya Muhammad, sikiza, kati ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Isa ibn Maryam, nani ametumwa kwa watu weusi, watu wote?
Weka mada tuzungu, ndio, ehe, ndio, hapo ni Isa alayhi salam, hapo ni Isa alayhi.
Utakuja kesho hiyo, si umesema kesho ubarikiwe kakangu. Tena anafurahi sana huyu. Hiyo ndio kesho tutapatana, tunamalizia tukisema hadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na kuwa Muislamu ni 3 inshallah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.